Vanessa Victor. Let's start things off with the national news. The President of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan's trip in India has opened up many opportunities in various development projects in the country, including investment of 200 industries in the coast region, development of water projects, improvement of the health sector, as well as access to assured markets for pigeon peas in India.
Mheshimiwa Rais aliweza kumshawishi Waziri Mkuu wa India kwamba Tanzania iwe, na hili neno nataka nilitumie kwa sababu lilitumika kwenye mkutano, pharmaceutical hub ya East, Central and Southern Africa. Yaani ndio kituo kikubwa cha uzalishaji madawa yanayotumika katika ukanda wetu huu, na kwenye hapa kwenye industrial park ndio viwanda hivyo vitakapokuwepo vya kuzalisha madawa.
Sisi kama sekta ya afya tumerudi na mafanikio makubwa kupata mtu ambaye sasa atawekeza katika uzalishaji wa ndani wa dawa. Maana yake kubwa ni tatu. Kwanza, tutashusha gharama ya dawa kwa sababu tutapunguza zile logistic cost za usafiri, uhifadhi zitakuwa. Lakini la pili, dawa zitapatikana kwa wakati. Sasa hivi inatuchukua mpaka miezi 9 kupata dawa kutoka nje ya nchi, hususan baada ya mlipuko wa Uviko 19. Lakini saa nyingine pia dawa inatoka nje, mna rely regulatory authority ya nje. Tuna TMDA ambaye Tanzania katika Afrika amepewa level ya juu kabisa na WHO kwamba ni moja ya mamlaka za udhibiti wa dawa zinazoheshimika barani Afrika. Baada ya Misri tunafuatilia sisi. Kwa sasa TMDA ataweza sasa kuregulate uzalishaji wa ndani wa dawa.
Ombi la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuomba tupate angalau kota ya tani 500,000, lakini tani hizi 200,000 ndio minimum tuliyoipata. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu wa foreign, wamefanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulikofikia, kwa sababu mbaazi kwa India is a big politics.
Nchi hizo mbili pia zilibadilishana tena hati za makubaliano 4 na nyingine 7 kupitia sekta binafsi, na baadhi ya sekta ambazo zimetia saini ni afya, uwekezaji na vile vile kilimo. Lakini kumekuwa na majadiliano pia kuwajengea uwezo wataalamu wa Tanzania sasa kufanya upandikizaji wa ini. Kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni figo, lakini sasa hivi wanazungumza vile vile upandikizaji wa ini. Jambo jingine kubwa sana ambalo kwenye sekta ya afya linalihusu hospitali ya Apollo. Nadhani wengi tushasikia hospitali ya Apollo ya India. Ina mitandao wa hospitali 73 nchini India, na imekubali ombi la serikali ya Tanzania kwamba ingependa sasa ifungue tawi hapa ili sasa wagonjwa hata badala ya kwenda mpaka India wanasogezewa huduma za afya hapa hapa Tanzania.
And residents of Mbeya have complained of owners of passenger vehicles raising fares illegally and claiming that it is due to the increase in fuel prices. The residents have asked the government to intervene as the situation is making their lives more difficult.
Ongezeko la nauli linatuathiri kwa sababu uchumi wenyewe kwanza umekuwa ni mgumu, pesa hazipatikani, hali imekuwa ni ngumu, lakini nauli inapoongezeka tunaumia.
Kama mafuta yamepanda, basi tujulishwe kabisa kama mafuta yamepanda, basi na bei zipande ziwekwe bayana, ili unapoondoka nyumbani utakuwa umejipanga kwamba mafuta yamepanda, nauli yangu ni kiasi kadhaa. Sasa isitokee kwamba unatoka nyumbani umejipanga, unaingia kwenye gari nakwambia nauli ni kiasi kadhaa, ambapo kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo tuwekane tu wazi.
Mafuta ambayo yalikuwa yamekadiriwa lita moja ilikuwa ni shilingi 3600. Kwa kipindi kile kulitokea pia hii inflation ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Kwa hiyo mamlaka iliweka 3600 kwa lita moja kwa dhumuni kuwa endapo itapanda zaidi basi msafirishaji aweze kuendelea kutoa huduma. Lakini leo ninavyoongea sokoni bei zinacheza kati ya 3500, 3560, haijafikia bado ile shilingi 3600 ambayo serikali mwaka jana ilipanga ama ilitangaza nauli iliyokuwepo. Tunawaomba katika kipindi hiki cha mpito ambacho imeonekana kuwa mafuta yamepanda sana, serikali inafanyia kazi.
The revolutionary government of Zanzibar has directed Aseel Oilfields, the company that received the mineral exploration permit, not to release their results or the results of their exploration until the government approves, and called on them to keep the information confidential.
Tupeane taarifa in a weekly base. Ni 2 weeks. After 2 weeks tupokee taarifa. Katibu, tengeneza utaratibu mzuri wa kuwa tunazipokea hizi taarifa na zisipokelewe sehemu nyingine yote zaidi ya kwenye wizara. Tuje tukae, kama mtakuwepo ama wataalamu watakuja, lakini tutapokea, tutajua ndani ya wiki 2 kazi iliyofanyika scope yake ni hii, kilichogundulika ni hiki, na baada ya wiki 2, mwezi na miezi miwili mitatu ambayo mmeipanga, tuone tunafikia lengo. Kwa hiyo katika kutenda hili, wakati tunaanza kusema hapa ndani ya muda mfupi, twende tukasimamie huu muda, hii kazi ikakamilike.
Na kiasi gani ambaye ya madini yako sehemu gani. Report ambaye yatoka itatoa report, ataonyesha kwa presentation maengineer, inatoka 3D dimension na kuonyesha ardhi picha kabisa, kuna nini, kuna dhahabu hapa, kuna mawe gani ya thamani, kuna chuma hapa, kuna fedha hapa, yote yataonyesha.
The Deputy Prime Minister, who is also the Minister of Energy, Dr. Doto Biteko, has said that the Julius Nyerere Hydro Power Plant construction project being built in Chalinze, Bagamoyo District Coast Region, has reached 84% and is expected to be completed by December the 31st.
Pamoja na kwamba tunafanya juhudi kubwa ya kuleta umeme huu megawatts 2000, nataka niwahakikishieni kwamba inawezekana baada ya miaka si mingi mahitaji yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea pamoja na hii, lakini vyanzo vingine tulivyonavyo na vyenyewe tunavifufua kwa kasi kubwa. Lazima tuwe na vyanzo vingine kutoka kwenye nishati jadidifu renewables, umeme wa jua, upepo na kadhalika. Hii miradi lazima na yenyewe iende kwa kasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, anataka umeme. Unajua Mheshimiwa Rais anataka umeme, yani mikakati, michakato tuijue wenyewe, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais na Watanzania wanataka nini? Umeme.
Zile megawati 850 zile zilizosalia kutimiza 2115 zitakuwa zinachukuliwa hapa kwenda Segera kwa laini mbili, kwenda Dodoma kwa laini mbili, kwenda Kinyerezi kwa laini mbili. Na hapo tutasema kwamba tumefanya evacuation fully 100% ya Julius Nyerere Hydropower Project.
Na mimi niwape faraja wawekezaji mkoa wa Pwani, sababu changamoto yetu kubwa sisi ni umeme, ni nishati ya umeme na nishati ya gesi. Wameona wenyewe tumekuja hapa na ziara hii imekuja wakati mwafaka. Kwa hiyo wote ambao tumefika hapa ni nafasi ya kuelezea na Watanzania waweze kujua nini kinachofanyika hapa.
Four Tanzania wildlife employees at Wino Plantation in Madaba District Council, Ruvuma region, have been injured by a fire, with three in critical condition after the fire burnt down 1 hectare of the 1,661 hectare plantation.
Wanasafisha shamba lake kwa maana ya kuandaa shamba, chomoka ukaingia kwenye pori. Majeruhi walioko pale ni dada Esther Samuel Seme, alafu kuna ndugu Yohana Gusumbilo pamoja na ndugu Elias Gerod. Hawa ndio mahututi kwa maana ya kwamba wameunguzwa sana kwa zaidi ya 50% ya miili yao imechomeka. Waliamua kupambana na moto kwa kiwango kikubwa, waliudhibiti kwa sababu ule moto umeunguza hekta moja. Pale tuna maelfu kwa maelfu ya hekta za miti. Bila hawa wapambanaji hawa, ule moto ungeweza ukasambaa. Kwa hiyo tumewasiliana na Wizara ya Maliasili watusaidie kuwasafirisha kwa haraka sana. Na bahati nzuri Wizara ya Maliasili imekwisha kutoa ndege. Tunaitarajia ndege kutokea Arusha. Moto umezua taharuki sana kwa sababu na mali za wananchi pia zimeungua, wenye eka moja, eka mbili chache zimeungua. Lakini tunatoa wito wananchi wawe makini sana.
The police force in Simiyu region has called on residents of the region who own firearms illegally to voluntarily surrender them within the remaining 90 days issued by the force to the public.
Usalimishaji wa silaha mpaka sasa zimebaki siku 19. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Simiyu watumie siku hizo 19 zilizobaki kufika katika vituo vya polisi, ofisi za watendaji wa vijiji na kata, ili waweze kusalimisha silaha hizo wakati wa kipindi hiki cha msamaha. Baada ya hapo, msako mkali utaanza kwa wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Hata hivyo, katika kuendelea kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu, Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu limeendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali, ikiwemo wavuvi, boda boda kwa maana ya wasafirishaji, viongozi wa dini, waganga wa tiba asilia pamoja na wengine. Kumbuke kwamba msisitizo umewekwa kutokana na matukio ambayo yametokea mkoani kwetu. Tumekuwa na vikao na waganga wa kienyeji ambapo maazimio tumeyatoa kwamba Simiyu bila uhalifu inawezekana.
And the Regional Commissioner of Dar es Salaam, Albert Chalamila, has given 14 days to agents of Dar es Salaam Rapid Transit Agency, DART, to ensure that 70 of the buses that are not working are fixed so that they can continue to provide services and help resolve challenges experienced by the public on the transport system.
Mabasi haya mimi natoa wiki 2. Mabasi haya yatengenezwe. Kama yatengenezwe mabasi haya, nafikiri itabidi tusitishane ili watoa huduma wengine waingie. Kwa sababu basi kama mtu analipa hela, tunategemea kwamba pesa kutengenezea mabasi haya ipo. Sasa kama mabasi zaidi ya 70 yanakaa hayafanyi kazi, maana yake hiyo ni insubordination. Kuna jambo mojawapo wiki iliyopita nimeona magari, ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi mnagongana. Maana hii mkishagongana mnapunguza basi kwenye barabara. Lakini zaidi ni kwamba mnagongana ninyi kwa ninyi kwenye barabara yenu wenyewe, kwa sababu inaonekana kuna uzembe pia wa madereva wetu. Lakini pia inaonekana kuna baadhi ya muda madereva wetu wanasema wamekwenda kunywa chai wote kwa pamoja, wanakwenda kunywa chai. Lakini vile vile kula chakula wote kwa pamoja kula chakula. Sasa inafika kipindi mabasi yanakuwa yamepaki, abiria wako wengi na hakuna mtu ambaye anawasikiliza abiria.
Ila mara moja moja kuna gari ambayo inatoka kule inanyosha, ikifika hapa inashusha tu hapa inanyosha, ila mara moja moja sana. Ila kule unaweza kalipia nauli yako kalipia kule kule hadi ya mjini. Ukija hapa unashuka, unaingia hapo unapanda gari nyingine ya kwenda mjini. Yaani wanapunguza tu usumbufu wa kuja hapo ukaanza kukata tena tiketi upya tena.
Kuna baadhi ya madereva anaweza kukuta tu saa nyingine mwenyewe ana hasira zake, ametoka nyumbani huko, ukimuuliza bwana, kwa nini kuna shida ndogo huku labda kwa abiria, anakwambia shuka. Yaani yeye ana mamlaka ya kumpandisha abiria na kumshusha abiria.
And citizens engaged in human activities at water sources in Morogoro region, including farming and mining, have been warned and told to ensure they protect the environment so that there is water during dry periods.
Nitoe rai kuwa shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji vinahatarisha uwepo wa maji na matumizi kibinadamu. Ni muhimu shughuli hizo za kijamii zikazingatia taratibu na matakwa ya kisheria ya rasilimali za maji na mazingira ya mwaka 2009. Aidha, kupitia mkutano huu tutapata taarifa ya maendeleo ya vyombo vya kutoa huduma ya maji ngazi ya jamii, kuona taarifa zao za mapato na matumizi, na zaidi kutambua changamoto za ulipaji wa huduma ya maji. Maji ni bidhaa muhimu sana kwa ustawi wetu na wa viumbe vyote. Serikali inatumia fedha nyingi kutekeleza miradi ya maji na baadaye miradi hii hukabidhiwa kwa vyombo vya watumia maji kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji.
Lakini sambamba na hilo, kikao hiki kitasaidia pia kupeana elimu namna gani bodi za maji vijijini zisimamie kwa karibu huduma za maji, lakini pia kutunza vyanzo na kuwa na miradi ambayo ina tija na uendelevu katika kutoa huduma kwa wananchi.
Malengo ya mkoa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuvuna maokoto mengi, na mpaka sasa maokoto yamefikia bilioni 31 na zaidi, lakini bado tunaendelea kuhakikisha tunapata maokoto zaidi. Na kitu kikubwa ambacho kimetufanya kufikia hapo, kufika asilimia hiyo na kiasi hiko cha billions of shillings, ni kwamba wilaya pamoja na mikoa na mkoa kwa pamoja tunafanya kazi kwa ushirikiano.
That is the end of the national news. Business news is next. In business news, Tanzania Revenue Authority TRA has said that it does not use another tax clearance system for imported goods other than the Tanzania Customs Integrated System known as TRANSIS, that is implemented by the authority according to the customs laws of East African member countries.
Sheria ambayo inaongoza katika uingizaji wa mizigo kwa makasha, kwa kuchangia makasha, ni sheria ambayo inasimamiwa na Tanzania Shipping Agency. Mamlaka ya mapato imekasimiwa kusimamia sheria hiyo kwa sababu inahusisha kutoka na kuingia kwa mizigo, na sheria hiyo ina utaratibu wake.
Travel agents from various countries visiting Tarangire, Ngorongoro and Serengeti National Parks have called on Tanzania to put more emphasis on strengthening protection of its natural tourism sites that are among attractions foreign tourists want to see.
Tanzania is a natural place where so many of them, they want a new place to go. They want a new understanding of the world. And Tanzania has a lot of that to offer. But Tanzania is a beautiful place. There's so much potential. So much potential in terms of development, so much potential in terms of the tourism. You know, when you look, I mean, I go and there's so much excitement. I would tell Africans to stop running to Europe. Come to Tanzania. You don't have to stay, but just look at the potential of this country and know that you have a place that you can go and release your stress, you know, and you can get many ideas from this country. It's beautiful, man.
Oh, there's something unique about Africa, especially in the SADC. We are similar. There are a lot of similarities. I see the Tanzanian people, they look so much like South Africans. You know, we look so alike, the same. And I guess it's the migration from one country to the next, because in the SADC, I think we've all integrated. I love this country. I wish most of us in Africa, we could really start traveling the continent. As Africans, we need to support other African countries. We need to travel our continent. Our continent is beautiful. We have beautiful beaches. We don't have to go to other continents to find the blue seas with white sands. Zanzibar has that for us. The Nakupenda Beach, it's beautiful. The gem is in Africa. You want to have fun, you want to enjoy Earth, you want to enjoy everything that the universe has given us. You have to travel Africa.
There are over 1,000 species out here. So we have a lot of like-minded people out there who want to explore new places, and I guess Tanzania would be the right place now to be in. We did yesterday after the trade, we started our safaris that happened, and it was a great time. In fact, it was a very great experience that we had yesterday. We sighted, the sightings were good, moving around was easy. You were connecting with nature, it gives you a great feeling. I mean, I guess I would want to do this again and again.
And citizens in Arusha and neighboring regions have continued to flock at the ongoing Syria Trade Fair in the city.
Lengo la kuleta bidhaa tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti ili kuleta Tanzania, ili kuona ubora wa bidhaa ukoje, utofauti na vitu vyetu vya Tanzania. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, mje muangalie vitu ni imara na ni bora na uhakika zaidi. Tuko more than 15 years.
Special prices here in Syrian exhibition and Syrian product number one, same abaya, jalabiya, dress, shirt, and shoes, perfume, all Syrian products here.
And you can find here a lot of products like perfumes, machines, clothes, like everything you can have. Everyone here is can find what he want, what he are searching for. The price here are very qualified to order to everything.
And we are happy here to be with.
That's all for business news. Sports news is next. Now in sports news. The management of Simba Sports Club has revealed the new jersey that will be worn by the team in the opening game of the African Football League against Al Ahly of Egypt on October 20th at the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam.
Africa Football League ni kama sikukuu. Kwa hiyo huwezi siku ya sikukuu ukaenda umevaa nguo ya zamani, lazima uende umevaa nguo mpya. Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu kuleta furaha kwa wanasimba. Uzi kama umeutazama, uzi ni mafuta unawaka hivi.
Records sisi na wao tumefungana mara ngapi? Tumewafunga mara mbili, wametufunga mara mbili, tumedraw. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wetu kama unataka kufanana kiasi fulani, lakini niseme kwamba wale ni mabingwa wa Afrika, tunawaheshimu, na katika renki za Afrika ni club number 1 Afrika. Kwa hiyo na sisi kwenye renki tuko namba 6 au 7. Kwa hivyo tunaiheshimu Ahly na tunakwenda kwa tahadhari zote, huku tukijua kwamba wale ni mabingwa na tukijua kwamba ni timu kubwa.
Matumaini yangu kuiona Simba inaingia fainali katika mashindano haya, timu 8 ambazo ni bora na Simba ikiwemo. Kwa hiyo yenyewe ndio itakuwa ya kwanza katika mashindano haya kuondoka na kile kikombe.
Boxer Yohana Daudi of Tegeta has boasted of beating his opponent Sebastian Deo from Mbande Chamanzi in the early rounds of the bout of the Rongoni Beach Boxing Competition to be held on October 22nd in Dar es Salaam.
Maandalizi mazuri, namshukuru kocha wangu kaniandaa vizuri kwenda kupambana na kijana kutoka Steam Mbeya, na kaongea sana kuhusu mimi, ila mimi simwandafii wala simfikirii. Kazi anayo, naamini kwamba anaenda kuchezea.
Huyu bwana ukakanyaga. Umziki kakanyaga kutokana na hii michezo ndio ilipoanzia hapa Tegeta Kibaoni, Tegeta kwa Ndevu, Tegeta wapi, wote wanaelewa miziki imeanzia hapa. Na miziki kawaida kwetu sisi ndio michezo yetu manake. Ndio maana nakwambia huyu hata yeye sanda ilikopo haina haja. Sisi tuko tunaenda kuchimba shimo kabisa ili tukitoka hapa tunampitiliza kule kule. Kwa sababu kwanza hata afike raundi ya pili. Huu raundi ya kwanza, raundi ya pili mwisho, raundi ya tatu kataka yeye bondia, ila sisi raundi ya pili tu tushaondoka na mtu wetu begani tunaenda kumpeleka makao yake makuu.
Kiufupi tumejiandaa na kocha ameandaa vizuri, ushindi upo. Bwana Sebastian jiandae. Hatuogopi, si ndo kawaida yetu hiyo. Kawaida yetu, hatuna mbwembwe. Kawaida yetu. Mara ataonekana ulingoni, mara ataonekana ulingoni. Ni shosho. Huyo mpinzani wetu? Sidhani kama alivyosema raundi ya tatu, sidhani kama atamaliza hata hiyo ya tatu.
And members of Temeke Football Association have said that they are not ready to elect a new chairman until the leader, who has been acting according to the constitution, takes over from his predecessor, the late Peter Stephen Hunzi, until his term completes in March of next year.
Tunajitoa na tutatoka hapa, tunaweka siku mbili tu. Tukiona neno hili linaendelea, tunaandika barua, tunaipeleka juu kupitia Wizara ya Michezo mpaka kwa mama. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, yuko kipaumbele sana kuendeleza michezo na anashika mkono.
Nahitaji jambo lisilokuwa na sifa, lakini kwa maelezo ya chini chini ukiyafuata huko nyuma unasikia watu wanataka kupeana vyeo kwa mujibu wa uchaguzi ujao. Lakini huwezi ukapitia fursa hizi kwa jambo hili ili tayari usijane mpira wetu eti kwa sababu kesho nataka jambo fulani mtambize mtu fulani mweke pale. Hatuwezi kwenda katika utaratibu kama huu.
Na katika kulifanya, ndugu zetu wanaona kama vile kile kitendo cha kufariki mtu ni kitendo ambacho kama ni cha kawaida. Kwa hiyo sasa tumepata nafasi tufanye tunavyotaka.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Good night.